Mnavyoona viongozi wa msikiti wa Mtoro wakiwa wamesimama mbele ya msikiti hapa wakipeana mikono na waumini, furaha ya Idi kama unavyoona. Kwanza Sheikh Abasi Sheikh Abdalla, katibu wa msikiti, pamoja na Imam Sheikh Osman Hamisi akiwa wanapeana mkono na waumini wa msikiti huu wa Mtoro baada ya kumalizika kwa ibada ya funga Ramadhani na siku ya Idi leo.
Nimefurahi sana kuswali swala Eid. Mimi naitwa Muhammad Ahmad. Mimi naitwa jina maarufu Muhammad Ahmad. Wallahi nimefurahi, nimeswali swala Eid kwa jamaa ambayo tulioruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi furaha iko ndani ya moyo, na Mwenyezi Mungu atupe furaha zote kwa Waislamu wote inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naogopa basi ngoja niende nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli kutokana na mwezi ule, mimi jina langu Salimu Muhuzi Ali. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuingia ndani ya Idi. Ni furaha kwa Waislamu, na Waislamu tunatakiwa tufurahi, tuache yale mambo Mwenyezi Mungu aliyokataza na tuingie katika yale ambayo aliyotuamrisha. Inshallah khairi, kullu am wa antum khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hafidh Salim Chinchi. Awali yote ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kukamilisha mfungo wa Ramadhani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie funga zetu, atukubalie matendo yetu tuliyofanya yote. Mwisho kabisa ni kuwahusia Waislamu tuendeleze na matendo yaliyokuwa mema, sio baada ya Ramadhani tu mtu tena unaingia katika maasi, sio lengo. Lengo kufunga ni kupata uchamungu, na baada ya kufunga ni kuendelea na uchamungu. Niwatakie wote Idi njema, wa kula am wa antum bikhair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kupeana mikono na inshallah iendelee, lakini tukumbuke inshallah baada ya kupeana mikono ile tahadhari tulioambiwa, basi tukanawe mikono yetu, na aliye na sanitizer apake sanitizer yake. Tusiwache tahadhari kabisa. Allah katuambia khudhu hidrakum, mikono tupeane ingawa haitakiwi, lakini baada ya hapa basi tukanawishe mikono yetu muhimu sana.
Nenda nje, njoo nje, nje ndo kuzuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabii ba'dahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi ndugu zangu Waislamu, ama leo ni yaumul Eid, siku ambayo iliyokuwa tukufu, siku iliyokuwa bora kama imamu wetu alivyozungumzia katika hutuba ya Eid leo katika mimbar hapa katika msikiti wa Mtoro. Lakini nina dakika chache kabla sijaongea, nitaanza maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio, nimefurahi sana na nikiwakilisha Waislamu wengine wote katika msikiti wa Mtoro kwamba tuna furaha kubwa sana, na nikiendeleza pia matamshi ya imamu mkuu Sheikh Abbas katika msikiti wa Mtoro aliyosema kwamba tunamshukuru kwanza kiongozi wetu wa nchi hii Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye kutupa fursa ya kufanya ibada tofauti na nchi nyinginezo katika dunia, sio katika Afrika, katika dunia watu wamefungiwa ndani, lakini hapa Tanzania tumefanya ibada vizuri katika mwezi wa Ramadhani. Tumejiombea na tumeiombea nchi yetu na tumeombea walimwengu wote. Kwa hiyo fursa ya kwanza au shukrani ya kwanza tunamshukuru rais wetu kama alivyosema Imamu Abasi hapa ndani ya msikiti wa Mtoro, na pia tunawashukuru viongozi wote, na tunawashukuru Waislamu pia kutekeleza maamrisho ya serikali na kujitahidi katika ibada bila kuwa na vurugu yoyote mpaka kufikia leo yaumul Eid. Pia tunamshukuru tena msimamizi mkuu wa msikiti huu wa Mtoro ambaye ni mzee wetu mzee Said Bakhresa, pia hata kama imamu hakumtaja lakini anafahamika. Kwa kweli uendeshaji wa msikiti huu sio jambo la mchezo, ni mawimbi makuu katika bahari kuu, lakini mzee anatuendesha taratibu hapa, msikiti unakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atamlipa kheri na atamuondolea maradhi, na Mwenyezi Mungu atatukinga Waislamu wote na maradhi haya yaliyojitokeza na wanadamu wote duniani kote. Hivyo nikitaka kuendelea zaidi, kuna swala dogo fupi mwandishi hapa ameniuliza kwamba amesikia kwamba kuna watu wamesali jana na wengine kama hivi tumesali leo. Kiuchache tu hizi fani za watu wa ilmu, lakini mimi nitagusa kidogo tu kwamba katika Uislamu hakuna ugomvi kwa swala hilo.
Kama kuna watu wana ithibati kwamba mwezi umethibiti, wana hakika kwamba mwezi umethibiti na wakasali, hapakuwa na lawama. Hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaruhusu. Na kama hapa kwetu mufti wetu, tumemsikiliza mufti wetu Sheikh Zuberi ambaye ametueleza sisi hatujathibiti, tunasubiri tutimize idadi ya mwezi. Tumesubiria tarehe hiyo au siku hiyo, tumetimiza mwezi uliokamilika 29 kwa kufuata kauli ya mufti Sheikh Zuberi. Basi inshallah tumesali leo na hapana ugomvi katika swala hilo katika dini. Na Uislamu ni dini ya amani kama alivyozungumza imamu wetu katika hutuba kwamba ni dini ya amani na ina vipengele vyote, sheria zote zipo wazi. Kwa hiyo wasia wangu wa mwisho ni kwamba naomba Waislamu washerekee Idi siku ya leo kwa furaha, ikiwa ni hapa Tanzania na nchi zote za Afrika na ulimwenguni kote. Watu washerekee kwa ibada iliyokuwa nzuri, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sana tupeane, tukunjue mikono yetu. Tuzidishe ibada zetu, tusiache ibada tulizokuwa nazo ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani tukaziachia. Hilo jambo ni jambo ambalo imamu ametuhusia sana, Imamu Abdallah, kwamba tushikamane na ibada tulizokuwa nazo ndani ya Ramadhani na tuendeleze kufunga 6 Shawwal ambao ni katika mwezi huu peke yake, ambapo mtu akifunga siku mbili mbili yamtosha, ili mradi kwamba asivuke mwezi wa Shawwal. Pia tuendeleze swala ya witri, nikimnukuu Imamu Abdallah katika hotuba yake. Tuendeleze swala ya witri kila siku, na akasema kwamba suna bora ni ile yenye kudumu, sio umeifanya muda fulani au mwezi fulani. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali witri maisha yake yote. Kwa hiyo mafunzo ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba la'allakum tattaqun, kukufaradhishieni mwezi huu ni ili mpate uchamungu ndani yake. Sasa kwa uchache ni kwamba hayo tuliyofanya ndani ya Ramadhani ni sehemu ya uchamungu. Tukiendeleza nayo katika maisha yetu tutakuwa tumetekeleza uchamungu wetu. Kwa kumalizia, tunamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo tupate amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu na nchi nyingine zote duniani, na atuepushie maradhi haya ya corona, atukinge sisi hapa Tanzania na Afrika nzima, na awakinge ulimwengu wote, awaondolee dhiki zao na atukinge na maradhi haya. Mola wetu, wewe ndio tunakutegemea, wewe ndio tunayekuomba na wewe ndio tunakuabudu, msaada wako tunautarajia usiku na mchana. Ya Rabbi, ni wewe tunayekutegemea. Wa sallallahu ala rasulina habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.